Again. Yeah.
Jamani, wana ndugu na majamaa wote ambao mmenikimbilia, napenda kuwashukuru kwa sababu mmenikimbilia kwenye msiba huu. Zaidi sana napenda kumshukuru bwana mtendaji kwa kutukimbilia mahali hapa. Umeacha kazi zako, tunashukuru sana. Labda bwana mtendaji, una jambo la kuongea, unaweza kuongea.
Nashukuru kwa kunikaribisha katika jambo hili, kwa sababu jambo la msiba ni jambo kubwa sana ndugu yangu, na bila shaka wewe ndo mkubwa wa familia, kwa hiyo kila kitu mmekiweka sawa. Sasa nilikuwa nahitaji kujua, je, mazishi ni leo au ni kesho?
Ndio tulikubaliana kwa ajili ya mazishi tutazika kesho, na kwa sababu ya wenzetu wengine ambao hawapo, wageni wengine na mandugu na jamaa, umeona, ndio tukakubaliana tuzike kesho.
Basi sawa, kwa kuwa wote mmeshakubaliana, mimi sina tatizo. Labda kama kuna kingine.
Ni kweli kabisa, inabidi tumzike kesho, maana hata mama mkubwa hajafika, watu wa mbali hawajafika wengi. Kesho inabidi kesho tumzike, leo haitawezekana, tumzike tu kesho.
Basi sawa, kwa kuwa wote mmeshakubaliana, mimi sina tatizo.
Haya sasa, watu wapo kazini.
Haina shida, mimi ni mtendaji tu, kazi yangu kuratibu. Kwa hiyo kama nyinyi mmekubaliana kama ndugu, basi haina tatizo. Subiri kesho, Mungu akijalie, tumsitiri mwenzetu.
Hapana, huyu anatakiwa azikwe leo leo kwa sababu bado mapema.
Leo leo azikwe kesho, watu tutakuwa wameshafika.
Dada mbishi kweli. Sio mbishi, mapema yote azikwe kesho gani? Mambo mengine yaendelee. Azikwe leo leo. Azikwe leo leo. Aliyekufa kafa, azikwe leo leo.
Watu wapo kazini.
Aliyekufa kafa, ambaye hajafa mambo mengine yaendelee.
Haya sasa, watu wapo kazini. Kazi iendelee.
Soma hiyo.
Mimi nilijua tu familia hii watu hawatakii mema kabisa. Safari hii lazima niwaonyeshe. Niwaonyeshe nyinyi wote wakina baba mdogo. Nimeshagundua familia hii ya kinafiki.
God have
Pumbavu nyinyi, angalia kwa macho yao. Na leo nawahakikishia kwa mimi hapa ni nani.